Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Alafu tutasoma Mathayo 13:24. Tutaongea kidogo tena nyumbani, tujiandae kwa ajili ya kazi. Biblia inasema ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja. Nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu bavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Pigia neno mstari, usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Tumsikize mwanamke wa pili anasemaje. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema vivyo hivyo. Akasema sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema vivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Mathayo 13:24. Mathayo 13:24. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Pigia neno mstari, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kisha Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo. Pigia mstari neno hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa ilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni la mdeni wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za wanawake hawa wawili makahaba. Biblia inawataja kwamba wanawake hawa walikuwa ni makahaba. Hawa wanawake ambao walikuwa wanafanya biashara aidha ya kuuza miili yao au biashara yote, lakini Biblia inawataja kama makahaba. Lakini wanawake hawa wameingia kwenye kisa, Kuna jambo limewatokea hawa wanawake wawili. Yawezekana walikuwa wamekaa kwenye hiyo nyumba ambayo ni danguro, au walikuwa wamekaa kwenye nyumba wameamua kushare na kufanya biashara zao sehemu zingine. Lakini katika majira wasioyajua, kila mmoja alipata ujauzito. Na baada ya kupata ujauzito, Biblia inasema kwamba wa kwanza alizaa siku 3 kabla ya mwenzake. Haleluya. Na alipokuwa amezaa mtoto, Biblia haituambii ni mtoto wa jinsia gani. Haituambii ni mtoto wa kiume, haituambii ni mtoto wa kike, lakini inasema kwamba alizaa. Na baada ya kuzaa, baada ya siku 3, Biblia inasema kwamba na mwenzake alizaa pia. Kwa hiyo tunaona ndani ya nyumba kulikuwa na wanawake wawili ambao wanaishi pamoja, ambao Biblia haituelezei waume zao walikuwa wanafanya kazi gani, haituelezei waume zao walikuwa na elimu gani, haituelezei waume zao walikuwa ni kabila gani. Lakini tunajua jambo moja, wanawake hawa walikuwa ni makahaba. Kwa maana hiyo inawezekana kabisa hata wao hawakuweza kutambua watoto hawakuweza kutambua wazazi au baba wa watoto wale, kwa sababu walikuwa ni makahaba. Pamoja na ukahaba wao, pamoja na tabia zao, lakini walifahamu kwamba kuna mahali yuko mfalme. Wafalme ni watu ambao nyakati hizo walikuwa wanategemewa kutoa majibu. Sehemu yoyote ambayo iliingia kwenye shida, sehemu yoyote ambayo iliingia kwenye tatizo, sehemu yoyote ambayo iliingia kwenye mgogoro, walikimbilia kwenda kwa wafalme, kwa sababu wafalme ndio walikuwa watu wanaotoa maamuzi katika migogoro yoyote ile. Hawa ndio walikuwa ni mahakimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walifahamu kwamba kuna sehemu yuko mfalme, tumeingia kwenye tatizo, tumeingia kwenye shida. Lakini Biblia inatuelezea chanzo cha tatizo hili kwamba siku moja wanawake hawa walikuwa wamelala, na walipokuwa wamelala, katikati ya usingizi mmoja alimlalia mtoto wake, na alipomlalia, Biblia inasema kwamba akaamka usiku, akamchukua, akafanyaje? Akambadilisha, akamchukua kwa mwingine. Lakini Biblia inatupeleka moja kwa moja na kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 24, inazungumzia habari ya mtu ambaye alipanda mbegu, kwamba huyu mtu alilima shamba, na alipolima shamba, Biblia inasema kwamba alipanda mbegu nzuri. Ina maana alipolima shamba, wakati analima huyu mkulima alijua anataka nini cha kupanda katika shamba lake. Na Biblia inasema kwamba baada ya kupanda mbegu, usiku alipokuwa amelala, adui alikuja naye akapanda mbegu kwenye shamba hilo hilo. Haleluya. Nisikilize na muda mfupi sana. Nataka nizungumzie na wewe habari ya usingizi. Mambo mengi katika maisha yanatokea pale ambapo tunapotoa nafasi ya usingizi katika maisha yetu. Kulala sio jambo baya. Mungu ameweka asili, ni nature, lazima ulale. Lakini nataka nizungumze usingizi wa mawazo, usingizi wa fikra, usingizi wa kimtazamo, usingizi wa tabia, usingizi wa maendeleo. Pale ambapo tunaporuhusu usingizi na kulala Na tunapolala, ile hali ya kufikiria, ile hali ya kuona mbali, ile hali ya kutaka kwenda hatua nyingine inapotea. Unapolala maana yake ni kwamba kila chochote ambacho unakifanya kinasimama. Na wakati mwingine hakuna mtu ambaye anapanga kulala, lakini automatically unajikuta umelala. Unaenda saa nyingine umekaa kwenye kiti, una nia kabisa ya kusoma, wala hujawahi kupanga kulala, lakini katikati ya safari ya kusoma unajikuta umelala. Na saa nyingine unaweza kuta unakoroma kabisa, Korrrr, mpaka mtu mwingine anakwambia umelala. Yawezekana asubuhi ya leo uko mahali hapa. Yawezekana wewe ambao umeketi mahali hapa asubuhi ya leo, kuna usingizi umekamata ufahamu wako. Uliamka asubuhi, ulienda kazini, nia yako ya kwenda kazini ni kwenda kufanya kazi na uzalishe. Nia yako ya kuanzisha biashara ni kwenda kufanya biashara na uzalishe, upate faida, uweze kuona matokeo. Lakini ile kasi ya kwanza ulioamka nayo, ulioondoka nayo, ulioanza nayo katika biashara, kila siku inakwenda inapungua. Na ndivyo usingizi ulivyo. Usingizi unakunyemelea taratibu, unaanza kukubembeleza, unaanza kujibembeleza, hatimaye umelala. Haleluya, haleluya! Na ndivyo ilivyo adui shetani, ile roho ya usingizi, ile roho ya umaskini ambayo imeambatana na usingizi, inapokuja inakuja kwa njia nzuri ya kuridhika. Unaona umefika katika kiwango chako cha mafanikio, unaona umefika katika kiwango chako cha utumishi, unaona umefika katika kiwango chako cha ubora. Hatimaye unaanza kulala na kusahau lile kusudi, na kusahau ulipotoka, na kusahau mwanzo mzima wa safari ya maendeleo, ya safari ya mafanikio na safari ya ushindi ambayo ulianza. Haleluya, haleluya. Tunapoanza safari yoyote ile, iwe safari ya ndoa, iwe safari ya shule, iwe safari ya biashara, tunakuwa na shauku, tunakuwa na nia, kama vile wamama hawa walivyokuwa na nia ya kutaka kupata mtoto. Alilia alipokuwa na ndoto ya mtoto, alipokuwa na mimba, aliitunza miezi 9. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Katika miezi 9 ya mimba alisikia, alifuata maelekezo yote ya daktari kwamba usile chakula hiki, kwamba usifanye hivi. Alitii kwa sababu alikuwa amebeba mimba, kwa sababu alikuwa amebeba mtoto. Hata wewe ulipokuwa na mimba ya biashara, ulipokuwa na mimba ya kazi, ulipokuwa na mimba ya masomo, ulitii, ulinyenyekea. Lakini baada ya kupata mtoto, baada ya kupata matokeo, baada ya kupata kazi, baada ya kuanza shule, baada ya kuanza ambacho umechokianza, pepo la usingizi limekuvamia, roho ya kuridhika imekuvamia, ile roho ya kujiona bora kuzidi wengine imekuvamia. Matokeo yake umepoteza lile kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Asubuhi ya leo ninayo habari njema ya kukwambia haya ni majira ya kuamka. Amka, ondoka katika usingizi, ondoka katika usingizi, maana muda si mrefu utamlalia mtoto uliyemzaa mwenyewe. Haleluya. Huyu mama aliridhika, aliona tayari, alisherekea habari ya mtoto, alitoka akapiga vigelegele, alitoka akafanya shangwe, aliwaambia marafiki zake, walisema mimi ni tasa, angalia leo nimezaa. Walisema mimi siolewi, angalia leo nimeolewa. Walisema sipati kazi, angalia nimepata kazi.
Akaenda akasherekea, akapiga nderemo na vigelegele, akawaita watu, wakafanya baby shower, wakasherekea habari ya mtoto. Na ndivyo wewe ambavyo umefanya. Ulipopata mafanikio, uliwaita watu, ulisherekea, ulifurahia ndani ya moyo wake. Huyu mama baada ya kusherekea na kufanya yote hayo, alimtukuza Bwana. Lakini jambo moja alisahau, kwamba ana wajibu. Haleluya. Alifanya yote, alisherekea, aliona mambo safi, akasema unamwona mtoto wangu ni mzuri jamani. Unamwona ninafanana naye. Mara nyingi wa mama tu wanapozaa watoto hawasemi anafanana baba yake, nasikia anafanana na mimi Jamani, anafanana na mimi. Kama ni wa kike anafanana na mama yangu, mtoto ni mzuri. Akamvalisha nguo za kitoto, akamtoga masikio, kila mahali akafurahia. Lakini siku moja, sema siku moja, sema siku moja, sema siku moja. Haleluya, haleluya. Watu wengi hawakwami wakati wakiwa hawana kitu. Watu wengi hawakwami wakati wakiwa chini. Wakiwa chini wanaomba, wakiwa chini wanafunga, wakiwa chini wanamtafuta Bwana, wakiwa chini wanatoa, wakiwa chini wanajikomiti kwa Bwana. Shida haiko wakati wa mimba. Shida haiko wakati hatuna kitu. Shida haipo wakati hatuna kazi, kwa sababu wakati huo tunajitoa, tunamlilia Bwana, tunaenda mbele za Mungu, tunamwambia Baba, ninahitaji neema yako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji ulinzi wako. Lakini shida tukishabeba mtoto. Haleluya. Halo, halo, halo. Maana pale tunadhihirishia watu, pale tunaudhihirishia umma kwamba yule Bwana, yule Yesu, yule Mungu tenda miujiza amefanya kwangu, amehusika na maisha yangu, amehusika na biashara yangu, na matokeo yake tunasahau. Biblia inasema siku moja mtu mmoja alitoka akaenda akapanda mbegu. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku moja akaenda, huyu mtu alienda kwenye shamba, akaingia gharama, akang'oa visiki. Oh, haleluya, haleluya. Najua umeng'oa visiki vyote ambavyo vilikuwa vinazuia maisha yako. Umevunja visiki vyote kwa njia ya maombi, umeng'oa visiki vyote, umemwamini Bwana, ukavunja msitu. Hata pale ambako watu walisema hapawezi kulimwa, uliingiza trekta. Huyu jamaa akisema hapa umesema huu msitu haiwezekani. Sema haiwezekani bwana. Hapa akaleta trekta, likapita, likalima, akang'oa visiki, hakuangalia gharama. Akasema hapa ni penye udongo mzuri, ninataka nipande mbegu, ninataka nioteshe mimea, kwa sababu nimetambua hapa ndipo kwenye udongo mzuri. Biblia inasema akasafisha shamba, shamba likawa safi. Na lilipokuwa safi, akaja akapanda mbegu. Na alipopanda mbegu, akaondoka, akaanza kucheza, akaondoka, akaanza kuwa na shangwe, akawaambia sasa, subirini muone, nimeshapanda mbegu, subirini muone vile visiki vimeondoka, subirini muone yale magugu yameondoka, subiri muone yale magumu yameondoka, subiri muone. Akashangilia. Biblia inasema kwamba akaenda akalala. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usilale. Mwambie, mgeukie, mwambie usilale. Mwambie usilale.
Biblia inasema alipolala adui akaja. Hey. Oh. Biblia inasema adui akaja na yeye akapanda mbegu. Haleluya. Pamoja na sherehe zote alizosherehekea, akaenda akafanyaje? Akalala. Nisikilize. Sizungumzii usingizi wa kitandani. Nazungumzia usingizi wa kifikra. Nazungumzia usingizi wa mawazo. Nazungumzia usingizi wa kimtazamo. Nazungumzia usingizi wa maendeleo. Nazungumzia usingizi ambao unakuzuia, ile hali ambayo inakuzuia kuangalia fursa, ile hali ambayo inakuzuia kuangalia mbali na kuona jinsi gani ambavyo unaweza kutoka hapo. Unasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inazungumzia habari ya mama mmoja ambaye mtumishi wake, mume wake alimtumikia Bwana, alimpenda Mungu, na kwa sababu alimpenda Bwana, siku moja alienda akakopa kwa sababu ya kazi ya Bwana. Alienda akakopa kwa sababu ya familia yake. Alienda akakopa kwa sababu ya kile ambacho anataka kufanya. Biblia inasema kwamba akafa. Na alipokufa, kutokana na mila na desturi za Kiyahudi, ni lazima watoto wake wauzwe au wakawe watumwa ili walipe deni la nani? La baba yao. Lakini huyu mama kwa sababu alikuwa anamjua Elisha, twende pale. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha, lakini kwa sababu alijua bwana wake alikuwa anaambatana na mtumishi wa Bwana Elisha, akajua aha, pamoja na shida hii, pamoja na tabu hii, lakini yuko mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Pamoja alipokuwa na shida, alipokuwa na tatizo, alijua yuko mtumishi wa Bwana. Kama vile wale makahaba walipoingia na shida, walitafuta, walitambua yuko mtumishi wa Bwana, wakaenda kwa Suleimani. Lakini unaona wote hawa wanaangukia kwenye shida moja. Baada ya mama huyu kwenda kwa mtumishi Elisha, akamwambia una nini? Elisha akamwambia ndoto yako ni nini? Unataka nikufanyie nini? Una maono gani? Una mawazo gani? Asubuhi ya leo Bwana anakuuliza una ndoto gani? Una maono gani? Unafikiria nini ambacho Bwana anataka ahusike na maisha yako? Biblia inasema Elisha, yule mama akasema, tazama nina mafuta kidogo. Akamwambia nenda ukatake vyombo vingi, tena nenda mpaka kwa majirani. Alipoambiwa akarizika. Biblia inasema akaenda akajifungia ndani, akawatuma watoto wake. Biblia imesema aliambiwa yeye, nisikize, ngoja nimalizie. Aliambiwa yeye na Elisha akatake vyombo, akatake vyombo, yeye aende nje akatake vyombo kwa majirani, kwa sababu yeye ndiyo mwenye maono, yeye ndiyo mwenye vision, yeye ndiyo mwenye kile ambacho anataka, sio watoto. Biblia inasema akajifungia ndani, akawatuma watoto wakatake vyombo. Na Biblia inasema walipoleta vyombo vilipoisha, kutaka kujua kwamba yeye hakwenda. Soma mstari unaofuata, mstari wa 9 kama sikosei, ngoja niangalie hapa kuonyesha. Ikuonyesha kwamba sio yeye alienda. Mstari wa 5, basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye, Hao wakamletea yeye na wanawe. Nimesema hao nani? Wanawe wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Watoto wanaleta vyombo, yeye anamimina. Wakati ameambiwa yeye akatake vyombo. Mstari wa 9, yule mwanamke akamwambia, no, twende mstari wa 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Haleluya, haleluya. Baada ya vyombo kwisha, anamwambia mwanawe, kaniletee tena chombo. Wewe nikwambie, roho ya umaskini, jambo la kwanza inajidhihirisha katika hali ya kuridhika, na inapokuvamia unapata pepo la usingizi la kuridhika. Yule mama akawa ameridhika, anamimina tu, hajui vyombo wameleta vya ukubwa gani, yeye anamimina tu. Akili yake inafikiria kwamba biashara au mafuta yataendelea kutoka tu. Na wengi ndivyo tulivyo hapa leo. Hata wewe ambao unanitazama, hata wewe ambao unanifuatilia, nataka nikwambie ni wakati wa kutoka katika usingizi, ni wakati wa kuamka. Hiyo roho ya kuridhika ambayo imekuvamia, ambayo imekutawala, ambayo imesababisha unashindwa kusonga mbele kwa sababu umeridhika. Na unaporidhika, uwezo wako wa kufikiria unakuwa mdogo. Unaporidhika, uwezo wako wa kutafuta fursa zaidi unakuwa mdogo. Umeanza biashara, umeridhika na wateja hao wawili, unashindwa kutoka na kupanua soko na kupanua wigo kwenda kutafuta wateja zaidi. Kabla hujaolewa ulikuwa na ndoto kubwa kwamba nikiolewa mimi katika maisha yangu nitafanya hivi, nitamfanyia mume wangu hivi, nitamfanyia mke wangu hivi, nitafanya hivi. Lakini baada ya kuolewa ndoto zote zimelala. Si umefika? Hauna jambo lolote ambalo unafanya la kuuisha ndoa yako, la kuuisha biashara yako, la kuuisha kazi yako, la kuuisha masomo yako, la kuuisha huduma yako, kwa sababu unaimba na watu wanaitikia, umeridhika. Vipawa vingi, karama nyingi, watumishi wengi wanashindwa kwenda mbali kwa sababu ya roho ya kuridhika. Ukiwa na watu watano, ukiwa na watu 10 wanatoa zaka, umeridhika. Ukiwa na watu watano, umejenga jengo lako la watu 20, umeridhika. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, haya sio majira na huu sio wakati wa kulala. Huu ni wakati wa kuamka na kuangalia mbali na kuziangalia fursa na kuangalia uwezo wa Mungu, maana hatufanyi kwa uwezo wetu, lakini yuko aliye mkuu anayetuwezesha, yuko aliye mkuu ndani yako anayekuwezesha. Ni wakati wa kuamka na kuziangalia fursa. Haleluya, haleluya. Nawaambia Kibaha, kama tunataka kwenda katika kiwango ambacho Bwana ametukusudia, kama tunataka kutengeneza ibada ambazo Bwana amezikusudia, lazima kila mmoja kuanzia leo aamke katika usingizi. Yawezekana Bwana ameweka huduma ya maombi. Huu ni wakati wa kuamka na kusimama katika maombi. Ni wakati wa kuamka na kufanya kazi ya Bwana kana kwamba hauna muda mwingine tena. Hala. Haya sio majira ya kulala. Usirizike. Yawezekana ukiimba wimbo watu wanabarikiwa, lakini Bwana ana makusudi ya zaidi ya watu kupiga makofi. Anataka unapoimba vipofu waone, viwete watembee, wenye shida wafunguliwe. Ukisimama, ukiamka na kutoka kwenye usingizi usiku, unamwambia Bwana, ninaikabidhi ibada Jumapili, ninaiweka mbele zako, ninahitaji ishara na miujiza, Ikaonekane, ikatokee. Ninapoimba watu wakafunguliwe, ninapoimba watu wakaponywe, ninapoimba watu watembee katika neema ya ajabu. Bwana ana uwezo wa kufanya, lakini yote hayo hayatokei. Lazima tuamke katika usingizi, katika jina la Yesu. Amka katika usingizi, katika jina la Yesu. Ondoka katika usingizi wa kufikiria, katika jina la Yesu. Ondoka katika usingizi wa kuridhika, katika jina la Yesu. Ondoka katika usingizi wa hali ya ukawaida na uamke, uanze kuangalia viwango vilivyo juu. Haleluya. Sio wakati wa kuanza kujilinganisha na watu walioshindwa. Mara zote tunabakia hapa tulipokuwa kwa sababu tunalinganisha na watu walioshindwa. Watu walioshindwa wamelala katika usingizi. Sisi hatujashindwa. Sisi tunaye Mungu aliye hai. Sisi tunaye Bwana wa mabwana. Sisi tunaye mweza wa yote. Shida ni nini? Shida sio Mungu. Shida ni sisi tumeridhika. Shida ni sisi tumelala. Kanisa la watu wasioomba ni kanisa ambalo limechagua kufa. Ni kanisa ambalo limechagua kuwa jinsi lilivyo. Haleluya. Naomba usimame. Sijui maisha yako yakoje. Sijui unapitia nini. Sijui kuna hali gani ambazo zinakuzonga. Sijui umekaa hapo ulipokaa kwa muda gani. Sijui biashara yako imekaa kwa kiwango hicho kwa muda gani. Nataka nikwambie ndugu ambaye unifuatilia, yawezekana umeanzisha biashara yako, lakini biashara yako haisongi mbele, kazi yako haisongi mbele, masomo yako hayasongi mbele. Shida sio biashara, shida sio soko, shida sio shetani, shida ni wewe ambaye unaniangalia kwa sababu umelala. Roho ya kuridhika imekukamata, roho ya kuridhika imekushikilia. Nataka nikwambie hapo ulipo, una uwezo wa kumwambia Bwana, ninakataa roho ya kuridhika, ninakataa roho ya kuridhika. Kuanzia leo ninatambua hapa sio mahali pangu, hapa sio nilipokusudiwa, ninatakiwa kusonga mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Nyosha mikono yako ulipo. Nyosha mkono. Shida sio shetani. Shida sio wateja. Shida ni wewe. Biblia inasema huyu mama hakutoka na kwenda kutafuta vyombo, aliridhika baada ya kuona mafuta yanamiminika. Shida sio wewe, shida sio biashara, shida sio shetani, shida ni wewe ambayo umeridhika, umekaa hapo, unasubiri wateja waje kwenye biashara yako, unasubiri wateja waje kwenye huduma yako, unasubiri watu waje kanisani kwako, unasubiri watu waje ibadani. Shida ni sisi hatujatoka kuwaambia watu habari njema. Biblia inasema tazama, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Sio wachache kwa sababu hawapo, watendakazi hawatoki. Nyosha mikono. Kila pepo, kila roho ya usingizi ambayo imekamata ufahamu wako. Oh, haleluya. Nyosha mkono. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana polipo. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Mwambie Bwana nakushukuru sababu unanipenda. Kwa sababu umeleta neno la kufungua ufahamu wangu asubuhi ya leo. Kwa sababu umeleta neno la kufungua ufahamu wangu asubuhi ya leo. Nililala kwa muda wa kutosha. Nililala kwa muda wa kutosha. Lakini leo nimetambua. Lakini leo nimejua haya sio majira na hapa sipo uliponikusudia. Anza kusema na Bwana. Sema na Bwana. Mwambie Bwana asante. Mwambie nakataa roho ya kuridhika. Mwambie nakataa roho ya ukawaida. Wewe unanifuatilia hapo ulipo. Sema na Bwana.
Mwambie Bwana Yesu, nakataa ile roho ya kuridhika, ile roho ya ukawaida ambayo imenifunga kwa muda mrefu, ambayo imenikamata kwa muda mrefu, ambayo imeniweka hapa kwa muda mrefu. Lakini leo nimetambua kwamba shida ni roho ya kuridhika. Roho ya kuridhika ndiyo imeniweka hapa. Roho ya usingizi, nimelala, nimeshindwa kutambua, nimeridhika, nimeshindwa kutambua yaliyo makusudi yako. Sema na Mungu. Sio wakati wa kushangaa, ni wakati wa kusema na Bwana ahusike na maisha yako. Ni wakati wa kupigania hatima ya maisha yako. Sema na Bwana. It's all about your destiny. It's all about your destiny. It's all about your destiny. Hapa unaomba kwa ajili ya hatima yako. Hii ni hatima yako, ni hatima ya maisha yako, ni hatima ya familia yako, ni hatima ya watoto wako. Kwa hiyo omba, hata wewe ambao uko nyumbani, uko kwenye biashara, upo shuleni, upo kwenye masomo, ambaye unanifuatilia, ambaye unasikiliza, sema na Bwana kwamba nimetambua shida sio shetani, shida ni mimi. Kila roho ya usingizi, usingizi wa kifikra, usingizi wa mawazo, usingizi, usingizi, usingizi wa unyonge, usingizi wa hofu, usingizi wa mashaka, katika jina la Yesu ninaamuru achia, achia maisha ya watu hawa, achia maisha yao, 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 achia biashara yao. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, pepo la usingizi liachie biashara yako, pepo la usingizi liachie ndoa yako, pepo la usingizi liachie masomo yako, katika jina la Yesu. Haleluya. Horisika rabasintu rabushika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Horisika rabasintu rabushika, katika jina la Yesu Kristo, katika uwezo na nguvu zako, katika uwezo na rehema zako, asubuhi ya leo tuko mahali hapa. Asubuhi ya leo niko mbele zako, maana Bwana, jambo jipya linakwenda kutokea, jambo jipya linakwenda kuzaliwa, jambo jipya linakwenda kuachiliwa. Haleluya! Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanawekwa huru, watu wanapokea mwanzo mpya, watu wanapokea mwanzo mpya, watu wanapokea mwanzo mpya, watu wanapokea mwanzo mpya, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya. Haleluya! Endelea kumwambia Bwana asante, mwambie Bwana asante, huku ukimpigia makofi na vigelegele na nderemo na shangwe. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza shangwe, ongeza makofi. Mwambie Bwana asante.